Kenya imejiunga rasmi na taasisi ya kimataifa ya chanjo IVI ili kuendeleza malengo yake ya utengenezaji wa chanjo. Akizungumza katika hafla ya kuidhinisha wanachama wa Kenya jijini Seoul, Korea Kusini, Rais William Ruto alisisitiza kuwa kuboreshwa kwa upatikanaji wa chanjo kutazuia magonjwa na kuimarisha utoaji wa huduma za afya za kimsingi kwa wananchi. Rais aidha amesisitiza kujitolea kwa utawala wake kupunguza utegemezi wa chanjo kutoka nje na dawa nyinginezo, huku Kenya ikipata funzo kutokana na changamoto zilizoibuka kipindi cha janga la COVID-19.
And we recall our past experiences, however unpleasant, with a view to consolidating the gains already secured, particularly on lessons learned from the COVID-19 pandemic, and to deploy innovation to devise a bold way forward for Kenya, Africa, and globally. This is why I am very proud of what we have accomplished and confident about the transformative achievements we shall definitely accomplish together as we go into the future. Under this partnership, we will strive to strengthen our health systems by assuring commodity security through research, development, and manufacturing. I believe in our collective ability to achieve even greater results working together.
Our accession to IVI is coming at a critical time when the global discourse is on how we manage outbreaks, emergencies, and how we prepare ourselves to ensure that we are able to respond as and when they happen, and equally that we build resilient systems.
Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu ya kwanza ambapo kiongozi wa Azimio Raila Odinga amepongeza juhudi za serikali kuunga mkono azma yake ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Akizungumza katika kikao na wanahabari jijini Nairobi, Odinga sasa anasema anaamini ana kile kinachohitajika kuongoza tume hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amemsifia Odinga na kusema ana tajriba pevu inayoweza kusaidia kuleta mageuzi yanayohitajika katika AUC.
Kenya is certain that our candidate, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, has credentials and the passion to advocate for Africa's interests globally and champion for more opportunities for Africa and her people.
Mkuu wa mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amezindua kampeni ya serikali ambayo itapigia debe uwaniaji wa Raila Odinga kwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Akizungumza na wanahabari hii leo jijini Nairobi, serikali imebuni sekretarieti inayojumuisha wataalam na wapangaji mikakati kuongoza azma ya Raila kuwania wadhifa huo.
We have a visionary leader to fire up the African Union to greater levels. The Right Honorable Raila is a Pan-Africanist who naturally espouses the Think Africa Above All guiding principle of the AU Commission. Indeed, he holds dear the African Union's ambition of being a people-centered organization. The candidates' experience and leadership philosophy align with the AU's Commission's values of efficiency, professionalism, and respect for diversity. We have no doubt the candidate will pursue excellence in line with the continent's collective aspirations of the Africa we want in 2063.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa upande wake amepongeza juhudi za serikali kuunga mkono azma yake ya kuwania nafasi hiyo, huku akisema kwamba anaamini ana uwezo wa kuongoza AUC iwapo atapewa fursa hiyo.
As you know that I had been the African Union High Representative on Infrastructure Development for 5 years. That position gave me an inside picture of what is happening in the AU, what the potentialities are in the AU, what are the challenges, and what are the weaknesses that they exist there.
I believe that I have sufficient knowledge and experience to be able to move the AU forward. AU is an institution that was founded by the founding fathers of our nation.
Idadi ya wagombea wenyekiti wa AUC sasa ni nchi nne, mataifa haya yakijumuisha Kenya, mwanasiasa Raila Odinga, Somalia, mwanadiplomasia Yusuf Adam, Djibouti, waziri wa mambo ya nje Mohamed Ali Yusuf na Ushelisheli aliyekuwa makamu wa rais Vincent Meriton. Mataifa yanayounga Kenya ni pamoja na Uganda, Tanzania, Rwanda, Ghana, Angola, Nigeria, Zimbabwe, Ethiopia. Iwapo Odinga atanyakua nafasi hiyo, atahudumu kuanzia mwaka 2025 hadi mwaka 2028.
Kenya therefore envisions an AU that drives the continent beyond silencing the guns to achieving positive peace, sustainable peace, and security for collective prosperity. We have a long experience of supporting the AU and regional bodies, as well as bilateral engagements to foster peace and security regionally and globally.
And if you open up those way, Kenya will be a major beneficiary, and Africa generally. So we have ideas which we think, if implemented, will improve the inter-African trade.
Huku mataifa mengi barani Afrika yakimuunga mkono kiongozi wa upinzani Raila Odinga, swali kuu ni je, Kenya ni maarufu nje na ndani ya bara la Afrika kiasi cha kuyashawishi mataifa mengi barani Afrika kumuunga mkono Raila Odinga? Dolly Murigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.